Mara nyingi Waswahili tuna msemo, mgeni akija mwenyeji apone. Mheshimiwa Dr. Kim amekuja na nataka niwaeleze ukweli, tumepona kweli kweli. Moja ya kero kubwa kwenye jiji letu la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 5, ambapo zaidi ya 10% ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam, ni swala la msongamano wa magari barabarani. Kwa kutambua kero hii, mtakumbuka wakati wa kampeni chama changu tuliahidi serikali ya awamu ya 5 itaendeleza jitihada zilizoanzishwa na serikali zilizotangulia katika kushughulikia kero hiyo. Nafurahi utekelezaji wa ahadi yangu na ahadi ya chama changu unaendelea vizuri. Tayari mambo mengi yamefanyika. Mara tu baada ya kuingia madarakani, tulijenga barabara ya kilomita 4.3 kutoka Moroko hadi Mwenge kwenye kutumia fedha zilizopangwa kugharamia sherehe za uhuru. Tumekuwa na tabia ya kupenda sherehe sana. Nakumbuka nilipokata zile fedha kwamba mwaka huu hatutasherehekea sherehe ya uhuru, bali hizo fedha ziende kwenye barabara, watu wengine walinishangaa. Anasema ehe, tumepata rais kweli, mpaka anakata sherehe za uhuru. Lakini nina uhakika sasa hivi wananchi wa Dar es Salaam wataungana na mimi kwamba nilifanya vizuri kuzikata hizo sherehe, tukaacha kusherehekea na tukaenda kutengeneza barabara, kwa sababu ile barabara nayo imepunguza msongamano. Aidha, mwaka jana mwezi Aprili tuliweka jiwe la msingi la barabara ya juu flyover pale Tazara, pia kukuzindua daraja la Nyerere maarufu kama daraja la Kigamboni. Miradi hii nayo kwa vyovyote vile itapunguza swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu tulifanya uzinduzi wa mradi wa usafiri wa mwendokasi awamu ya kwanza. Mradi huu umehusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 20.9 kutoka Kivukoni kwenda Kimara, Moroko na Gerezani. Tayari tumeanza kuona manufaa ya mradi huo ambayo mengine yameelezwa na mtendaji wa TANROADS pamoja na waziri muhusika wa barabara. Hivi sasa watu wanatumia wastani wa dakika 40 hadi 45 kutoka Kivukoni hadi Kimara, wakati wa awali walikuwa wakitumia masaa 2 hadi 3. Aidha, barabara ya Dar es Salaam Bagamoyo hadi Msata nayo imekamilika. Kwa hiyo mabasi, malori hayatalazimika kupita Ubungo, kwa sababu nayo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuifungua, nayo itasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Swala la kuhamia Dodoma nalo litasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hadi sasa hivi zaidi ya wafanyakazi 3,000 wameshahamia Dodoma. Ukijumlisha hao wafanyakazi na wale wanaokaa nao na familia zao na magari yao, hii nayo itakuwa ni fursa pekee ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tumeanza kujenga stesheni ya ICD pale Ruvu, ambapo mizigo inayotoka bandarini itakuwa inasafirishwa moja kwa moja mpaka Ruvu. Alafu magari yanayochukua mizigo kwenda maeneo mbalimbali ya Tanzania pamoja na kwenda kwenye nchi zingine zinazotuzunguka Zambia, Malawi, Burundi, DRC, Rwanda hadi Uganda na Kenya, mizigo yao watakuwa wanachukulia pale Ruvu. Na kwa bahati nzuri Benki ya Dunia wametukubali kutupa karibu dola milioni 300 Ambazo zitasaidia kufanya rehabilitation, yani matengenezo ya reli ya kutoka bandarini kwenda pale Ruvu, na hii nayo itapunguza msongamano kwa sababu magari makubwa makubwa hayataruhusiwa kuja katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga kilomita zaidi ya 120 kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze kwa barabara itakayokuwa na njia 6 na ambayo itajengwa kwa njia ya PPP kwa kuinvolve private katika ujenzi huo, hata kwa njia ya BOT au kwa njia ya build operate and transfer, build operate own and transfer. Transaction advisor ameshamaliza kazi zake, design na feasibility study zote zimeshamalizika. Tuko kwenye mchakato wa hatua za mwisho ili barabara hii nayo ya njia 6 iweze kuanza kujengwa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, swala la msongamano, miradi hii yote itakapokamilika tutakuwa tumepumua vya kutosha.